Matokeo mabaya tuliyopata leo yatupe nguvu, yatupe chachu ya kupambana katika mechi tano ambazo zimebaki. Na mimi niwakumbushe wanasimba, leo hii tumeanza vibaya, lakini tumeshawahi kuwa na mwanzo mbaya zaidi ya huu. Msimu wa mwaka 2022 2023 kwenye ligi ya mabingwa Afrika tulianza vibaya kwa kufungwa mabao 3-0 na Raja Casablanca hapa hapa Benjamin Mkapa. Watu waliondoka wamechanganyikiwa, watu waliondoka wanatembea kwa vichwa, watu waliondoka Benjamin Mkapa wanatambaa, hawaamini macho yao. Mnyama anapasuka bao 3 Benjamin Mkapa mbele ya Raja Casablanca. Lakini tuliyapokea matokeo hayo. Haikuishia hapo, tukasafiri kwenda Guinea, tukaenda kucheza na Horoya. Horoya naye akatupasua bao 1. Yaani mpaka tunakwenda kwenye mechi ya tatu ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika hatuna pointi hata moja. Huo ndio ulikuwa mwanzo mbaya kweli kweli ambao wanasimba tunapaswa kuukumbuka. Lakini nini tulifanya baada ya kupoteza mechi mbili za mwanzo? Tukakaa chini wanasimba, tukaangalia tumekosea wapi, tukapata nguvu mpya, tukajipanga. Mechi ya tatu tumekwenda kucheza na Vipers, tukampasua, tukachukua alama 1, tukageuka na Vipers hapa Benjamin Mkapa, tukampasua, tukachukua alama 3, jumla zikawa 6. Tukaenda tena Morocco, tukafa bao 3 nyingine na Raja Casablanca. Ulikuwa ni msimu ukiangalia mbele unaona kiza, lakini mechi ya mwisho mnyama akampiga Horoya bao 6, tukafuzu kwenda robo fainali kwa idadi ya alama 9. Hiyo